Jabir ibn Abdillahi pia amesema anna arabiyan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, kuna mshamba mmoja mbedui wa majangwani huko, yani anaishi nje ya miji yenye ustaarabu ndo anaitwa badui. Kaja arabi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema unsub lana rabbak, ewe Muhammad, hebu tupe mnasaba wa Mola wako, tusifie, tupe wasifu wake. Faanzala Allahu azza wa jalla qul huwa Allahu ahad ila akhiriha. Allah ndo akateremsha hii sura qul huwa Allahu mpaka mwisho wake. Ni matukio ambayo kwa mujibu wa mazingira ya wakati huo, hali ya watu ndivyo walivyokuwa wanaabudu waungu ambao wanawaona, wakajiridhisha, nimekwenda kwa Mungu wangu, nimeomba haja zangu, na wanaamini kwamba zinatekelezwa haja zao, waungu wao wanawajibu. Kwa hiyo kuja kuambiwa kuna Mungu mmoja hawajamuona, akili zao zilishughulika sana, wakawa wanauliza masuala ya aina hiyo. Hebu tupe wasifu wake, yukoje Mungu huyo? Maana waungu wao wengine kama hawa washirikina wanawajua na sura zao, ni masanamu. Wengine Wayahudi zama hizo walikuwa wanamwabudu mtu ambaye keshakufa, Uzair. Wanasema Uzairi ni mtoto wa Allah, mtoto wa Mungu. Na wengine watu wa Kristo wanamwabudu Isa ingawaje keshakufa, lakini anasema Almasihu ibnullah, Masihi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo walikuwepo watu waliishi naye huyu Masihi, na walikuwepo watu walioishi naye Uzairi, na watu wana tamaduni za kuacha athari ya wanachokijua kwa maandishi. Kwa hiyo wakawa wanaabudu vitu wanavyovifahamu. Kuja kuambiwa Mungu ni mmoja ambaye hawajamfahamu, ndo yakazuka masuala kama haya. Lakini jawabu yao wakaambiwa wamuone Mungu wao wa kweli kwa kupitia alivyovifanya huyu Mungu wao. Wauangalie ulimwengu juu mpaka chini, wasome, wastadi, watafiti wanavyovijua na wasivyovijua. Vyote hivyo ni makhlukati, vimeumbwa na lazima wamfahamu Khaliq aliyeviumba. Imefahamika hili somo. Wasi wakasema Mungu ni jua, kwa sababu maisha ya viumbe hai vyote vinategemea jua. Kwa sababu jua ndo lino provide maisha kwetu, basi tuliabudu jua. Watakuwa wamekosea. Jua pia limeumbwa. Wamtafakari aliyeumba huu ulimwengu, vya mbinguni na vya ardhini, akaweka hii nidhamu ya uwiano na jinsi viumbe vinavyotegemeana. Hichi kinamtegemea huyu na hichi kinamtegemea huyu na hichi kinategemea hichi. Aliyesarifu mfumo huu, huyo ndo muumba. Hata kama hamumuoni, lakini kazi alizozifanya ndizo zitakazokupeni nyinyi kumtambua anayezifanya hizo kazi, ana uwezo mkubwa. Na kutokana na sahaba mwingine Abdullah ibn Mas'ud qala, amesema Abdullah ibn Mas'ud, qalat Quraishun li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Makureishi fulani walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, unsub lana rabbaka, tupe nasabu, tunasibishie Mola wako, yukoje yukoje. Fanazalat hadhihi sura, ikawa jawabu yao ni kuteremka hii sura qul huwallahu ahad Allahu samad mpaka mwisho wake. Na fadhila ya hii sura kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyosimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, amesema Abi Huraira kwamba qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, likulli shay'in nisba, kila kitu kilichopo ulimwenguni kina nisba yake. Wa nisbatullahi, na nisba ya Allah kwa hao waliosema unsub lana rabbaka, hebu tupe nusba ya Allah. Nisbatullahi, nisba ya Allah, qul huwallahu ahad. Ndio hiyo qul huwallahu ahad, isomeni mtamjua. Imefahamika hiyo eh?
Mtume anasema kwa mujibu wa akili za watu zilivyokuwa, kawakubalia Mtume kwamba likulli shay'in nisbatun, kila kitu unaweza ukakipa nisba yake, kila kitu kina nisba. Wa nisbatullahi, lakini nisba ya Allah, qul huwallahu ahadun, ni hii sura ndogo yenye aya nne fupi fupi. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na imesimuliwa pia hadithi, ameisimulia mtu ambaye alikuwa anakaa na mama Aisha mke wa Mtume radhiallahu anha. Yeye kasimuliwa na mke wa Mtume Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama Aisha anamsimulia huyo mtu, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala sariya, alimtuma mtu kwenye kikosi cha kijeshi. Saria ni kikosi cha watu wachache, wanaweza kuwa watatu, watano, lakini kinakwenda kwenye operation za kijeshi, na mara nyingi kinakuwa ni kikosi cha ujasusi kwenda kutizama habari za maadui wa eneo fulani, alafu wamletee Mtume. Hawa watu wamejipanga, wanataka kufanya hichi na hichi na hichi, wanakuwa hawaendi kivita, lakini wanaenda kiujasusi, wanafanya operation za kijeshi. Kwa hiyo Mtume alimtuma mtu mmoja awe kiongozi wa hichi kikosi kazi cha kijeshi. Kwa hiyo anayezungumzwa hapa ni kiongozi wa hicho kikosi. Aliposema ba'atha rajulan, sio kamtuma mtu mmoja peke yake, lakini ba'atha rajulan ala sariya, Mtume alimtuma mtu kwa kumkabidhi kikosi, yeye ndo awe kiongozi wa hicho kikosi cha kazi cha kijeshi. Wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, hawa walikuwa ni Waislamu, ukifika wakati wa swala wanaswali. Kwa hiyo huyu kiongozi wao ndo anakuwa imamu wao, madam kateuliwa ndo anakuwa ana hadhi ya kila pahala, kiongozi wa msafara, kiongozi wa ibada zao, anawaongoza kwenye ibada. Kwa hiyo huyu bwana aliyeteuliwa, ikifika wakati wa swala anasoma kwenye swala yake, fayakhtimu biqul huwallahu ahad, anasoma alhamdu, anasoma na sura yote anayojaliwa, lakini kabla ya kurukuu analeta kul huwallahu baada ya kisomo chake alichosoma. Swala zote anaswali hivyo, zile za kujihirisha, baada ya alhamdu na sura anahitimisha na kul huwallahu, alafu ndo anarukuu. Falamma rajau, waliporudi hawa watu, dhakaru dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallama, wakalisema hili lililotokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kiongozi wetu huyu uliyetutuma naye ametuswalisha swala, hatujaona kwako wewe hichi kitu hujafanya. Kila akisoma alhamdu na sura anamalizia na kul huwallahu. Faqala, Mtume akasema. Mtume ndo ilikuwa yakija matatizo mashakili ya watu, yeye ndo anatakiwa asolve matatizo. Kwa hiyo alikuwa si mtu wa kukurupuka, anataka ajiridhishe, kama kuna lalamiko amsikilize mlalamikaji na mlalamikiwa. Kwa hiyo alipopelekewa haya malalamiko, Mtume akawaambia walalamikaji, saluhu li ayi shay'in yasnau dhalik, muulizeni imamu wenu huyo kwa sababu gani akafanya hivyo. Anayo sababu hiyo, sababu nataka muulizeni kwa sababu gani akafanya hivyo. Kisha soma alhamdu, kisha soma na sura, sura itakuwa nyingine, anaiunganisha na kul huwallahu, ndo arukuu. Kwa nini anafanya hivyo? Fasaluhu, wale maamuma wake wakaenda wakamuuliza, bwana, ile kesi ile ishu ile uliotufanyia bwana, tumekwenda kuiripoti. Mtume katuambia tukuulize, ulikuwa una maana gani kufanya vile? Faqala, yule bwana akasema kuwaambia maamuma wake, nimefanya vile liannaha sifatu rahmani, kwa sababu hii sura inaakisi sifa za Allah mwingi wa rehema. Sifa zake hasa Allah zipo kwenye hii sura. Wa ana uhibbu an aqra'u biha, na mimi huwa napenda sana niisome hii sura, napenda sana niisome, kwa sababu hawa watu walitoka kwenye ujinga na ushirikina wa kuabudu masanamu. Mungu wa kweli walikuwa hawamjui. Kwa hiyo walikuwa wanajisikia ladha baada ya kumfahamu Mungu wa kweli, na wanapata picha ya ujinga waliokuwa nao kwa kuabudu vitu vilivyochongwa na binadamu. Yaani unakwenda kupiga magoti mbele ya sanamu, uombe shida zako kwa unyenyekevu, machozi ya kutoke, upeleke na sadaka, wakati unajua kama unapeleka sadaka ya maziwa, sanamu halinywi maziwa. Kama unatoa pesa, sanamu halitumii. Lakini mtu pamoja na yote alikuwa na upumbavu huo. Sasa baada ya kumfahamu Mungu wa kweli, alijaa kwenye nyoyo zao, wakawa wanampenda. Kwa hiyo hii sura inayotengeneza wasifu wa Allah, yeye huyu bwana asema mi sipendi kuimisi hii sura, napenda niisome tu, napata ile picha ya Mola wangu wa kweli. Kwa hiyo jawabu yake ikawa ndo hiyo. Kwa nini tumeambiwa tukuulize, kwa nini unaisoma sana hii sura? Akasema liannaha sifatu rahmani, kwa sababu sura hii ni sifa ya Allah mwingi wa rehema. Wa ana uhibbu an aqra'uha, na mimi wa ana uhibbu an aqra'aha, na mimi ninapenda niisome hii sura. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipopelekewa mrejesho akasema sallallahu alayhi wasallam, akhbiruhu, mjulisheni huyo imamu wenu, huyo jamaa huyo, anna Allaha ta'ala yuhibbuhu, na Allah mtukufu naye anampenda kama yeye anavyompenda Mola wake, basi namjulisheni Mola wake anampenda na yeye pia. Yani huyo anapendwa sana na Allah. Ukipenda lazima na wewe utapendwa. Hakadha rawahu fi kitabi tauhidi, hivi ndivyo ambavyo ameisimulia msimuliaji kwenye kitabu kinachoitwa kitabu cha Tauhidi. Kuna kisa kingine kimetajwa kuhusu fadhila ya sura hii, Suratul Ikhlas. Kisa hichi ni tukio kama hilo tulilolitaja hapo juu, kwamba watu walitoka na wakawa wana kiongozi wao kwenye huo msafara, na ukifika wakati wa sala kiongozi wao anawasomea kul huwallahu, anaitanguliza mbele, alafu ndo wasome na sura nyingine. Yani anasoma alhamdu, alafu anasoma kul huwallahu. Huyu ni tofauti na yule wa kwanza, yule kul huwallahu huiweka mwisho. Sasa huyu yeye alikuwa anasoma alhamdu, baada ya alhamdu anasoma kul huwallahu, akisha ndo anasoma na sura nyingine anayotaka. Hii anasema kuna watu wa Kiansari hawa, kana rajulun min al-ansari, alikuwepo mtu mmoja katika watu wa Madina. Ya ummahum fi masjidi Quba, huyu mtu ndo alikuwa imamu wao kwenye Masjidi Quba, huko nje kidogo ya mji wa Madina pale Masjidi Quba. Fakana, imamu huyu alikuwa kullama ftataha suratan, kila akifungua sura, yaqra'uha, kullama ftataha suratan yaqra'u biha lahum, kila akifungua sura kuwasomea wale anaowasalisha maimamu wake, maamuma wake, fi salati, katika sala, mimma yaqra'u bihi, katika sura yote atakayotaka kuisoma, iftataha bi qul huwallahu ahad, anaifungua kwa kuanza na qul huwallahu ahad. Pengine atataka kusoma suratu Taha huko au sura nyingine yoyote kubwa kubwa, lakini akimaliza alhamdu anasoma kwanza qul huwallahu, alafu baada ya qul huwallahu anakwenda kwenye majaka majaka mengine huko, akapiga makara makara yake huko, lakini qul huwallahu anaitanguliza mbele hata yafrugh minha, mpaka amalize. Yani anasoma qul huwallahu akesha anasoma sura nyingine mpaka aimalize.
Thumma yaqra'u surat, anasoma qul huwallahu mpaka aimalize yote, alafu thumma yaqra'u suratan ukhra maaha, alafu ndo anasoma na sura nyingine pamoja na qul huwallahu. Wa kana yasnau dhalika fi kulli rak'atin, alikuwa anafanya hivi kwenye kila rakaa katika zile rakaa zenye kisomo, rakaa mbili zile za mwanzo anafanya hivi, alhamdu, qul huwallahu, anasoma na sura nyingine. Fakallamahu ashabuhu, wale maamuma wake hawakumwacha, wakamhoji, wakasema naye, mbona unafanya hivi bwana? Hichi kitu wewe umepata wapi? Mbona hatujamuona mtume kufanya hivi? Wewe umetoa wapi tabia hii? Faqalu, maamuma wakamwambia imamu wao huyu, innaka taftatihu bihadhihi surati thumma la tara annaha tujziuka hatta taqra'u bil ukhra, wewe ushatusomea suratul Fatiha halafu ushasoma qul huwallahu ahad, ni sura tayari kamili hii. We hii qul huwallahu haikutoshi mpaka utuongeze na sura nyingine? Lazima kwani na hii qul huwallahu iunganishe na sura nyingine? Fa imma an taqra'u biha, tunavyoona sisi, aidha uisome hii tu qul huwallahu kwa sababu ni sura kamili na ina fadhila, wa imma an tadaha, au acha qul huwallahu usome sura nyingine. Mbona Qur'ani ni nyingi? Usituchanganyie huu mseto, mbona hatujapata kuona? We umetoa wapi? Watu wamemhoji. Kwa hiyo aidha soma alhamdu na qul huwallahu, au achana na qul huwallahu kama unataka kusoma sura nyingine. Sio unasoma qul huwallahu halafu ukenda kwenye sura nyingine, hii hatujapata kuona, sijui umetoa wapi. Faqala, huyu imamu akawajibu maamuma wake, ma ana bitarikiha, mimi siachi kuisoma. In ahbabtum, kama mtapenda, an aummakum bidhalika faaltu, kama mtapenda mimi ndo niwe imamu wenu, basi kila nkiswalisha muhakikishe nitaswalisha hivi. Mkipenda mimi ndo niwe imamu wenu, basi mimi kila nkiswalisha faaltu, nitafanya hivi ninavyofanya. Wa in karihtum, kama mtakuwa mnachukia hampendi hii, taraktukum, mimi ninakuacheni mswalishe wenyewe, tafuteni imamu mwingine mswalishe. Mie hivi ndo ninavyopenda na sitobadilika. Wakanu yarauna annahu min afdalihim, na hawa maamuma walikuwa wanamuona huyu ndo mbora wao, ana Qur'ani zaidi kuliko wao, ana fiqhi zaidi kuliko wao. Na mtu imamu hupewa yule ambaye ana ilmu zaidi kuliko wengine, ndo Mtume alivyoelekeza. Kwa hiyo na huyu ndo katuzidi. Wakarihu an yaummahum ghairuhu, na hawa maamuma walikuwa hawapendi uimamu ule wampe mwingine. Huyu wamempenda ndo imamu wao, lakini hichi kitu tu ndo walikuwa wanahoji, wana mashaka nacho. Kwa hiyo sasa suluhisho la tatizo hili, madamu yupo kiongozi mkuu wampelekee. Falamma atahum nabiyu sallallahu alayhi wasallam, siku alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam pale msikitini kwao Masjidi Quba, akhbaruhu, walimjulisha kinachojiri. Ya Rasulullah, imekuwa kheri umekuja hapa bwana, msikitini kwetu imamu wetu ana kadha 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 kadha. Kwa hiyo Mtume alipokuja, akhbaruhu alkhabara, wakampa habari ya imamu wao yule. Faqala, Mtume kutatua tatizo hili, maana panapo mashakili lazima Mtume, maamuma wana doubt kwenye jambo na imamu wao. Kwa hiyo hili lazima Mtume alitolee ufumbuzi. Ufumbuzi wake na hapa alifanya hivi, faqala, Mtume alisema, ya fulanu, we fulani, yani ndo imamu wa hapo Masjidi Quba, ma yamnauka an tafala ma yaamuruka bihi ashabuk. Imamu anaulizwa, kitu gani kinakuzuia usitekeleze kile wanachotaka hawa wenzio? Wenzio si wanakwambia unawafanyia jambo geni linawapa ukakasi katika nyoyo, kwani unafanya hivi? Kitu gani kinakuzuia? Ma yamnauka, ni kitu gani kinakuzuia antafala ma yaamuruka bihi ashabuka, Kipi kinakuzuia kutekeleza wanachokuamrisha hawa wenzio? Wenzio sio wanakuagiza acha hiyo, fanya hivi. Yani hikma ya Mtume anataka kusikiliza jawabu ya mlalamikiwa, atajibu nini? Kama ana hoja yenye mashiko amuunge mkono, na hawa watakuwa hawana see, itabidi wakubali, kwa sababu Mtume mwenyewe kishalikubali na wao hawawezi kumpinga. Kama litakuwa lina matatizo, Mtume alitolee tamko aache muhusika, na hawa watakuwa wamesharidhika. Kwa hiyo kwanza kamuuliza Mtume mlalamikiwa, kwa nini wenzako wanalalamikia jambo na wewe huachi? Kwa nini huwasikilizi? Wama hamalaka ala luzumi hadhihi sura, na kitu gani kinachokufosi wewe udumishe kusoma hii sura fi kulli rakaatin, kwenye kila rakaa alhamdu ya, baada ya alhamdu kila rakaa ufanye kul huwallahu iwemo. Kitu gani kinachokusukuma ufanye hivi? Qala, yule bwana akatoa utetezi wake kwa kusema inni uhibbuha, kinachonisukuma mimi nisiache kuisoma hii sura, mimi ninaipenda tu ya Rasulullah. Qala, Mtume alipojibiwa jawabu hiyo akasema hubuka iyaha, penzi lako kuipenda sura hii, adkhalaka aljannata, linakuingiza peponi. Yani utaingia peponi kwa kuipenda hii sura. Jawabu itakuwa imetatua tatizo. Hata hawa waliokuwa wanahoji kwa nini, kwa nini, kwa nini, lazima na wao wanataka waende peponi, waipende hiyo sura. Hii sura muhimu, ina fadhila kubwa. Jawabu ya imamu kasema mimi naipenda tu hii sura, siwezi kuikosa. Na Mtume akaambia hubuka iyaha, penzi lako kuipenda hii sura, adkhalaka aljannata, litakuingiza katika janna ya Allah. Hakadha rawahu al-Bukhari ta'liqan. Bukhari ameisimulia hadithi hii, lakini ni ta'liq kwa vigezo au taaluma ya hadithi, ni muallaq. Kuna tukio jingine limesimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema inni uhibbu hadhihi sura, Mtume mimi hii sura naipenda kweli kweli, yani qul huwallahu, qul huwallahu ahad mpaka mwisho wake. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hubuka iyaha adkhalaka aljannata, penzi lako kuipenda hii sura, penzi hilo litakuingizisha peponi. Ni hadithi zinazosimulia kwamba hii sura ni tukufu, ina thamani kubwa, imeitwa ni nusu ya Qur'ani au robo ya Qur'ani au thuluth ya Qur'ani. Na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad, kuna mtu mmoja alimsikia mwenziwe anasoma qul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas, yuraddiduha, yeye anaikariri, akifika mwisho anaanza tena, kama anasoma ruqya vile, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam, anaikariri anaikariri anaikariri. Falamma asbaha, kulipopambazuka asubuhi, hii ina maana akamsikia usiku, sema huyu mbona anaikariri hii sura, kuna nini? Kulipokucha, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yule aliyemsikia mwenzake akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakara dhalika lahu, akamwambia Mtume, jana nimemsikia fulani anasoma usiku Qur'ani, lakini anasoma sura moja tu, anaikariri hiyo hiyo, anasoma akaanza tena akaimaliza, anaanza tena. Wakaanna rajula yataqallaha, ni kama kwamba huyo alokwenda kushtaki yeye kaona ni sura ndogo, huyu bwana hasomi Qur'ani, mbona Qur'ani sura ziko nyingi, yeye anasoma hii tu. Ndo kaenda kumshtaki huyu, kaenda kuchonga. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopewa malalamiko hayo akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake, Yani anamwapa Allah, innaha latadilu thuluthul Qurani, hii sura pamoja na udogo wake ina thamani ya thuluthi nzima ya Qurani. Thuluthi ni kitu kimoja ukikigawa mara tatu, sehemu moja ya tatu ndo inakuwa thuluthi. Kwa hiyo Qurani ina juzuu 30, thuluthi ya Qurani ni juzuu 10. Kwa hiyo ukiisoma Qul huwallahu ni kama umesoma juzuu 10. Thamani unayoipata kwa kusoma juzuu 10 unaipata kwa kusoma Qul huwallahu ahad. Kwa hiyo yule bwana kama alikwenda kuchonga, basi yeye mwenyewe akaona kumbe na mimi bora niisome. Ambia hii bwana ina thamani kweli kweli, wewe tu hujui thamani yake, wenzio wanaijua. Kwa hiyo sio kosa hilo alilofanya. Na hadithi kama hizi kuonyesha fadhila za Suratul Ikhlasi ni nyingi sana na zimekuja kwa sigha mbalimbali. Muda hautoshi kuzisoma zote, lakini kutuonyesha tu kwamba hii sura imekuja kumtakasa Allah na shubha za kishirikina pamoja na watu wa kitabu waliokuwa wanamdhania Allah sifa ambazo hastahiki kuwa nazo. Jawabu ikaja kwa ufupi kwenye hizo aya, Qul huwallahu ahadun, sema huyo Allah ni mmoja peke yake, ndo yeye peke yake, ndo yeye tu. Allahu samad, Allah ndo anayetegemewa na viumbe wake wote. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na kwa Allah hakuna kinachofanana naye chochote, si mbinguni wala ardhini. Yeye yuko kivyake, hamwezi kumjua kwa sasa, lakini ndo mwenye ulimwengu huu. Kila kilichopo hapa ulimwenguni yeye ndiyo mvumbuzi wake, na kila mnachokiona kinakwenda, kimesimama, kinaendelea, yeye ndo msimamizi wake. Vyote vinamtegemea Allah, kama ilivyo katika aya mbalimbali za Qur'ani. Miongoni mwazo kwenye Suratu Ar-Rahmani amesema Allah, yasaluhu man fi samawati wal ardi, vinamuomba, vinamtegemea, vinamhitaji Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni, malaika hao, na viumbe vyote vilivyopo ardhini, wakiwemo majini, wanadamu, wanyama, wadudu, samaki, vyote vinamtegemea Allah. Kulla yaumin huwa fi sha'nin. Kwa hiyo Allah halali, hachoki, hasinzii, yuko bize kila siku. Kulla yaumin, kila siku, huwa yeye Allah fi sha'nin, yuko bizi kufanya hili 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 hili, akakidhi mambo yenu, hata kama wenyewe hamjui, lakini yeye yuko bizi anakidhi mambo yenu. We unatembea, unapumua, haijakatika pumzi, hakujafanyika failure, basi umshukuru Allah, yeye ndo anakuhudumia. Hivyo ukijiona unaenda, unapanda gari lako ukakimbia mbio, hata gari lako analiendesha yeye Allah, kwa sababu engine kaitengeneza mtu mwenyewe, kaseti seti vitu vyake. Hapa panahitajika yachomwe mafuta, mafuta hapa, pressure itakayopatikana itasukuma piston, piston itazungusha crankshaft, crankshaft hii itazungusha camshaft, nini, engine itaenda, magurudumu yatazunguka, huyu mtu anaenda safari zake. Kwa hiyo wewe unatembea njiani, unategemea combustion inayofanyika kwenye engine yako. Allah ndiye aliye provide oxygen, na combustion ili ifanyike lazima oxygen iwepo. Mnaichoma kila siku na nyinyi wenyewe mnavuta impate uhai, haishi. Tangu dunia imeanza haishi oxygen. Sasa si mnahudumiwa hivyo, lakini yeye hamjui. Kwa hiyo Allah yupo, ndiye anayetegemewa na kila kitu, viumbe vyake vyote vinamtegemea. Angelikuwa wa kuchoka au wa kulala, saa ambazo kalala mambo mengine yangesita huku, hayaendi. Kwa leo tuishie hapo. Qul huwallahu ahad, sema huyo Allah ni mmoja peke yake. Allahu samad, Allah ndiye anayetegemewa na viumbe vyake. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, yupo yupo tu. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala Allah hafanani na chochote. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha du'a wa minka alijaba wa hadha aljahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.